Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayosumbua mtaa bana. Leo ni siku ya vibe kwa huyu mama, ni siku ya furaha kwa huyu mama, ni mama ambaye ameonekana akiwa na furaha sana kuliko siku zote. Hatujawahi kumshuhudia akiwa anacheka, hatujawahi kumshuhudia akiwa na furaha kiasi hiki. Lakini ujumbe wake mzito leo bana ni harusi haipo tena. Sijui kama mipango alikuwa amepanga muda mrefu na leo mipango imefanikiwa. Hatuelewi, tukasema lazima tupigane story mbili tatu atueleze. Mama Hasani, kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi kabisa. Sisi hatuko poa bana.
Kwa nini tena?
Sisi tumetoa michango ya harusi bana.
Ndo mkachukua hela zenu.
Tulichanga bana.
Na wewe pia ulichanga. Kachukua hela yako.
Tumetukomoa bana Mama Hasani.
Kachukua hela yako kabla sijalipa ya marejesho.
Tumetukomoa. Okay, Mama Hasani, tumeona unatembeza ujumbe mzito sana. Umeanza na Mama Salama, kwa bahati mbaya au nzuri kwa kutana tena na muhusika mwingine Latifa. Wote umewapa ujumbe kwamba haipo, haipo na haitakuwepo tena hiyo harusi.
Tena nimewapa kwa ufasaha kabisa.
Mbona tuanze na hapo? Kwa nini umekuwa na ujasiri mkubwa kiasi kile yani?
Yaani mimi ni jasiri tangu siku nyingi. Mambo yakienda tofauti na mimi, tena mimi tena mimi ni mbea konki. Kwa hiyo nimewapa tu taarifa kuambia wasije wakala hela za watu, warudishe nini? Pesa za watu. Maana wengine huko wameshakata hadi vijora. Si umeelewa? Wakijua kwamba harusi nini ipo, warudishe pesa za watu, vijora virudi. Ila Hasani hayupo.
Tuanze hapo, Hasani hayupo. Hasani hayupo. Hayupo kwa maana ipi? Amesafiri? Hayupo kwa maana ipi?
Yaani
Umemwagiza sehemu? Yaani utueleze hapo sasa, Hasani hayupo kwa maana ipi? Yaani hayupo kivipi?
Hasani hayupo na harusi haifanyi, na sitaki kukuambia kwamba yuko wapi, ila kiufupi tu na kiufasaha Hasani hayupo.
Kiufupi Hasani hayupo.
Hayupo.
Bana, mimi na watazamaji kidogo tunakuwa na utata kufahamu hapo. Tunakuwa na kigumizi kuelewa. Hasani tunafahamu kuwa alikuwa haishi kwako. Umempatapata vipi na mpaka unathibitisha kwamba Hasani hayupo?
Yaani kiufupi, unajua mimi kuongea sana sipendaki. Umeshanielewa eh? Tena leo nina furaha hapa, nataka niende nikakae sehemu ninywe Pepsi yangu ya baridi nishushie. Umenielewa eh? Kwa hiyo nina raha. Yaani nina furaha. Hao watu wananitesaga sana kuja kwangu asubuhi asubuhi saa 12. Yaani wananisumbua.
Na walikuandama kweli?
Yaani wananisumbua mpaka wananichelewesha mimi kwenda kwenye mishe zangu za kazi. Sasa leo ukiona mwenzako kanyolewa za kwako tia maji. Leo za kwao wametia maji. Warudishe pesa za watu, na hivi unavyoniona nishatangaza huko mtaani, muda si mrefu wanajaziwa nzi, warudishe pesa za watu. Na hivi ninavyosikia fununu kwamba zile pesa wamezifanyaje?
Wameanza kula.
Wamezipiga hapa. Ehe.
Sasa itakuwaje Mama Hasani?
Sasa ndo watajua.
Lakini malalamiko makubwa ni kwamba wewe hukushirikishwa kwenye mipango ya harusi, ni kweli?
Watajua. Mimi sikushirikishwa na sikutaka kushirikishwa.
Kwa nini hukutaka kushirikishwa wakati ni harusi ya mwanao?
Hebu angalia kama mimi si ndo usi ndo walikuwa wazazi jamani. Sasa leo wazazi ndo hao.
Kwa hiyo wewe
Mama Salama mzazi. Sasa mzazi leo anaenda kutoa pesa za watu mchana kweupe pa.
kwa hiyo ndio maana ukaamua kuwakomoa kwa kitendo cha kutokushirikishwa.
Mimi wala sijawakomoa kwa sababu kwa kitendo cha kushirikishwa. Hasani tu hayupo.
Lakini Mama Hasani, nyuma ya pazia ni kwamba hata kwenye kamati ya harusi nasikia ulikuwa haupo.
Yaani mimi kote sipo. Kwani mimi naongeaga unafiki? Kamati sijui nini, sijui nini, sipo. Sasa kama sipo, nimefurahi sana kwa sababu na mimi ningehusika kulipa hela za watu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu ameniepusha hilo nini?
Sawa. Na hilo jambo.
Hilo balaa. Sasa na pale bado nataka nikamwite Ashangedere. Aje adai pesa zake ndo atamfahamu yukoje, atamjua amjui.
Bana. Mama Hasani, kweli ukiamua jambo lako hujawahi kushindwa bana.
Mimi sishindwagi jambo.
Kwa hiyo umeamua.
Yale yani wale kwangu wale sisimizi. Mi tembo.
Habari njema ni kwamba na wao wanakuja kivingine bana.
Wanakuja kivipi? Warudishe pesa za watu ndo waje kivingine.
Kwa hiyo tuanze hapo kwanza, pesa zikisharudi Hasani ataonekana?
Aka Hasani yuko kwenye mishe zake, mimi sijui yuko wapi.
Kumbe Hasani yupo kwenye mishemishe tu.
Sijui sasa yuko wapi, lakini nyumbani kwake hayupo.
Lakini mbona umewafuata kwa kujiamini sana na kuwapa ujumbe kwamba Hasani hayupo na harusi haipo?
Nimejiamini kwa sababu najua. Harusi haipo.
Simu yake inapatikana, labda tujaribu kumpigia hapa bana, tumuulize yupo kwa wapi, anapiga mishe gani saizi. Maana tupo wawili tu mimi na wewe mama Hasani.
Sijajua kama anapatikanika au hapatikaniki. Utampigia kwa wakati wako.
Au wanasema umemuingiza msukule bana, tuongee hapa kimya kimya.
Hasani sijamuingiza msukule wala sijampeleka Freemason.
Yupo.
Yupo.
Kwa hiyo hizo ni story za watu.
Hizo si story, warudishe kwanza pesa za watu. Yaani mimi nang'ang'ana tu warudishe hela za watu, waache utapeli.
I say, hii ni kazi kweli kweli mtazamaji. Bana leo mama Hasani ana furaha kweli bana, ana furaha kweli.
Sana.
Kumbe mipango yako imetimia bana.
Yaani wamekaa wanaanza kusema oh, tutakunywa sijui manini, mabia sijui minini minini. Mibia hiyo imewatokea puani sasa.
Wamekupa taarifa kabisa kwamba tutakula na tutashiba.
Watakula watakunywa. Nakwambia unaambiwa wanaongea kabisa, yani sherehe itakuwa ya babu kubwa. Rudisheni pesa za watu.
Yeah. Kwa hiyo kumbe hata ile mipango waliokuwa wakitoa mwenyewe ulikuwa unaumia ukisikia vile una
Mimi nilikuwa siumii, nilikuwa naona wajinga. We mtoto wa mwenzio umkalie kabisa, eti umkalie kabisa useme eti kwamba unakula sijui mibia, mipilau sijui mindizi.
Wajinga tena.
Wewe kweli mtoto wa mwenzio miezi 9 amemweka hapo tumboni? Oh.
Sasa ikitokea tukasikia Hasani yupo na hela zisharudishwa, vipi sasa we mwenyewe utakuwa na mpango wote labda kumruhusu sasa endelee na Husna hata kama harusi isipokuwepo?
Nitamtafutia mke mwingine.
Unamtafutiaje mwanamke mwanao mama Hasani?
Kwa nini nisimtafutie? Si mtoto wangu.
Pesa zimesha, yani pesa zimerudishwa kwa sababu nyuma pazia inaonekana kwamba pesa ndio inayokusumbua.
Kuna
Ile pesa ndio imekuumiza kichwa.
ndio sawa imerudishwa.
Pesa imerudishwa.
Nitamtafutia mwanangu mke na nitamuozesha na nitamfanyia sherehe kubwa.
I say, lakini kwa hili tukio ulilofanya, watazamaji hemu unawaambia nini sasa? Au unawapa somo lipi? Unataka kuwafundisha nini watazamaji? Labda kuna watu labda hemu unaweza ukatoa maelekezo, labda mimi nataka niwafundishe hivi na hivi na hivi.
Yaani nataka niwaambie hivi, mtoto wa mwenzie aliyemzaa, mzazi aliyemzaa mtoto wake tumboni miezi 9. Wewe wa pembeni, mama wa pembeni, eti kujifanya mama kwamba unaweza ukamcontrol mtoto eti kwamba oe hivi afanye hivi mpaka harusi nini, ni kitu hakiwezekani.
Hakiwezekani. Na hakipo.
Yaani mimi na hakipo. Mimi ni mzae mtoto wangu miezi 9. Nimemkuza, hujui hata kumnunulia hata nguo ya 500. Sasa hivi uanze kushoboka na mwanangu eti wewe ndio unajua sana kumfanyia mwanangu sherehe. Kweli?
Kwa hiyo hicho kitu hakipo.
Hicho kitu hakipo kwangu mimi, hakipo na hakitakaa kiwepo.
Bana mtazamaji, sisi bana tunaondoka. Lakini mama Hasani leo kafanya yake bana. Sisi tutaendelea kufuatilia na kujuza nini kinachoendelea. Asante, endelea kwa pamoja nasi.